Anze. Haya, leo tuna furaha kubwa sana, tumekutana hapa uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere, tumekuja kupokea mabingwa 40 ambao wanashiriki kwenye mtoko wa kibingwa msimu huu wa sita. Hii ni promotion kubwa sana ambayo tunaifanya kwa mara ya sita na time hii tunasema shinda bila mieyusho. Kwa hiyo kama unavyoona mabingwa wetu wamewasili siku ya leo kwa ajili ya kutazama dabi ya Simba dhidi ya Yanga pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Wamepata usafiri wa ndege kama tulivyoahidi, na vile vile baada ya hapa tunawapeleka hotelini wakapumzike kwenye hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Watapata, ona leo jua limewaka kidogo, wataogelea kurefresh kidogo, na kesho watakuwa pale uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye siti ya VIPA. Na kabla ya hapo tukishapata chakula cha mchana siku ya mechi tutasafiri kwa msafara wa ving'ora. Tumeandaa magari ya kifahari. Kwa hiyo ile huduma kubwa ya ki-VIP ambayo ndo inajumuisha dhana nzima ya mtoko wa kibingwa inapatikana katika msimu wa sita. Kwa hiyo Betika tunaendelea kuonyesha ukubwa wetu katika kampuni za michezo ya kubashiri hapa Tanzania. Na nilisema tokea mwaka unaanza kwamba mpaka kufika mwisho wa mwaka huu wote mtakuwa mshakiri kwamba Betika ndo kampuni bora. Mmeona consistency ya promotion bandika bandua. Inaanza, ilikuja promotion ya mtoko wa kibingwa mwezi wa 4, ikaja promotion ya Aviator kuanzia mwezi wa 7 mwishoni mpaka wa 9, imekuja tena promotion ya mtoko wa kibingwa, na tukimaliza hii tutatangaza tena promotion nyingine. Hii ni kwa ajili ya kutoa huduma bora kwa watumiaji wote wa Betika. Vile vile nisisahau kuambia kwamba mechi ya Simba dhidi ya Yanga tayari ipo kwenye website yetu. Unaweza ukaingia kwenye website yetu ya www.betika.co.tz ukasuka mkeka wako vizuri kabisa na ukajiondokea na mpunga mzuri. Kitu cha kipekee ni kwamba sisi Betika sasa hivi Tanzania ndio kampuni pekee iliyobaki ambayo inalipa kwa wakati. Kwa hiyo wale wote ambao watakuwa wanataka malipo yao faster, kushinda bila mieyusho, waingie kwenye website ya Betika au unaweza ukapiga nyota 149 nyota 16 alama ya reli, ukaenjoy huduma zote za Betika.
Ugambo, mimi na swali. Jana Bwana Msigwa alikuwa ameomba makampuni mbalimbali hususan makampuni ya kubetisha kuwekeza kwenye michezo kwa sababu michezo inahitaji nini wadau. Labda tutegemee siku moja ukitoa hii mtoko wa kibingwa kuwasafirisha wapenzi wa Simba na Yanga kuja kuangalia dabi, tutegemee siku moja labda mtawekeza kwenye timu au kwenye ligi yoyote namna gani?
Aha, sasa nikwambie kwamba kwanza sisi tulishaanza kuwekeza kwenye michezo tokea mwaka wa kwanza ambao Betika tuliingia hapa nchini Tanzania. Tulikuwa tukiwekeza kwenye soka la mtaani ambao ni sodo. Tumekuwa tukifanya sodo kwa mikoa 6 kwa kila msimu, ambao kwa kila mkoa tulikuwa tunafanya timu 6. Kwa hiyo unaweza ukaona mikoa 6 timu 6 ni karibia timu 36 ambazo zilikuwa zinashiriki, na kwa timu moja ilikuwa na timu almost watu 20 kwenye mchezo wa sodo. Tulikuwa tunawezesha jezi, tulikuwa tunawezesha hela za nauli kwa ajili ya uendeshaji wa zile timu, na vile vile tulikuwa tunagawa zawadi kubwa kwa washindi wa sodo. Tulifanya hivyo kwa misimu yote na mwaka huu vile vile tulifanya sodo na fainali ilikuwa mwezi wa 4 pale Coco Beach, mwezi wa 5 ilikuwa pale Coco Beach fainali. Kwa unaweza kuona tulishaanza kuwekeza kwenye michezo. Tumewekeza vile vile hadi kwenye soka la wanawake. Tulifanya sodo kwa mara ya kwanza ya wanawake, yani ule mpira ambao unachezwa bila viatu, na vaa tu socks. Tulifanya vile vile kwa upande wa wanawake na tuligawa zawadi nyingi sana. Na kuthibitisha hilo, wachezaji ambao walishiriki kwenye sodo ya wanawake msimu uliopita ambao fainali ilichezeka pale Coco Beach, kuna wachezaji ambao wanacheza kwenye klabu ambazo zipo ligi kuu kwenye ligi ya wanawake wapo, na mifano iko mingi tu, na hata wao mkikutana nao mkiwauliza, kuna watu ambao walisha kushiriki kwenye sodo ya Betika. Kwa hiyo ukiangalia tulishaanza huko nyuma kuwekeza kwenye michezo na hatutoacha, tutaendelea kuwekeza kwa njia mbalimbali, ukiachana na kudhamini timu moja kwa moja, ila nikwambie hiyo ni kati ya mipango ambayo tulionayo kwa siku za usoni, ila vile vile hatujaacha kuwekeza kwenye michezo na tunaendelea kuwafikia Watanzania kwenye jamii zao zote kama Betika.
Kwa majina naitwa Michael Marius Kawala, mzaliwa wa Sumbawanga, nimetokea mkoa wa Rukwa, wilaya ya Nkasi, kijiji Ntalamila. Mi napenda kushukuru Betika kwa kutoa hizi ofa au bonus hizi kuja kuangalia mpira wa Simba na Yanga ambao hii ni dabi inafanyika jijini Dar es Salaam. Mimi nawashukuru sana, nawapongeza sana, na wawe na moyo huu huu ili kusudi kwamba wale ambao unakuta kwamba hatujawahi fika hapa Dar es Salaam, basi unakuta Ndio mara ya kwanza kufika, inakuwa ni golden chance kwa wote.
Mimi ni mara yako ya kwanza, ndio?
Ndio hivyo.
Na labda unatarajia kupata matokeo ya aina gani kesho na unatamani kumuona nani uwanjani?
Na wewe ukiwa timu gani?
Mimi nikiwa kama mshabiki wa Yanga natamani kumuona kwanza Aziz Ki pale akiongoza magoli ili kusudi kwamba tuweze kuwa level ya juu pale.
Nadhani mtawashinda Simba. Kwa nini mtawashinda?
Uhakika.
Kwa nini unaamini?
Kwa sababu kwanza kimchezo tunawazidia Simba. Kwanza kimchezo kabisa. Ukiangalia mechi iliyopita ambao ilikuwa tulicheza nao kipindi cha nyuma hicho, tuliwazidia mchezo, walibahatisha tu kwa kutupiga, kwa kutufunga penalti. Kwa
Gani wa Simba unamhofia?
Pale labda nani tu huyu. Tasiwafahamu walio wengi pale.
Asante.
Kwa jina naitwa Juma Makalani, natoka Mtwara, wilaya ya Masasi, kijiji cha Chiungutwa. Nawapongeza sana Betika, nimewakubali huduma zao ziko vizuri sana. Hawana mbambamba sana. Yaani ukishinda hata kama ulikuwa unadaiwa muda huo unaweza ukalipa deni bila hata kupelekwa sehemu yoyote. Mechi yako ikishaisha dakika 2 tu ushapata hela. Tena nashukuru kwa kutusafirisha kwa usafiri wa ndege, maana sikuwahi kutegemea kama nitakuja kukwea ndege kuja hapa jijini Dar es Salaam. Nawapongeza sana, nawapongeza sana. Tumekuja kuangalia dabi, kila mtu alitamani aje aangalie huku, lakini ndio hivyo tena, wanacheza mabashiri yasiyoeleweka, wataishia kusota tu. Sisi tunaweza kusurvive na Betika.
Hebu tupe experience yako ulipopanda ndege kwa mara ya kwanza, ilikuwaje?
Da.
Maana Yanga ndio imekupandisha ndege.
Yaani sikuamini, hadi nimepigiwa simu nikajua kama ni matapeli. Yaani ilikuwa sikuja kuwaza kama nitakuja kukwea ndege.
Matamanio yako ni nini kwa mchezo wa kesho?
Matamanio yangu nisiwe mnafiki, mechi ya kesho inaisha sare ya bao 1-1.
Yaani umeshabetia.
Ya, mechi ya kesho inaisha sare ya bao 1-1.
Kwa nini unaamini sare na sio timu yako ishinde?
Kila timu imejipanga vizuri kuelekea ile mechi, lakini naona kama Yanga watakuwa na panic sana, maana hawatotaka tena wafanye walichofanywa msimu uliopita. Kwa hiyo naamini kwamba ile mechi itaisha draw. Sisi tutawatangulia Simba bao 1, Yanga watachomoa mwishoni kabisa.
Ushawahi kuwa na rekodi ya kushinda katika kubeti kwako na Betika?
Ya, yani kuhusu kushinda na Betika, yani ndio nahisi kusema kama ni kazi yangu sasa hivi Betika, maana wananilipa yani kila haipiti wiki bila kunilipa, hata kama sio 200,000 lakini hapa 50,000 napata. Yeah.
Na pengine kuna mtu anakufuatilia hivi sasa anatazama kupitia television zilizoko hapa.
Na washauri Ukitaka kama una kiswaswadu kama mimi unaweza kupiga nyota 149 nyota 16 alama reli, unakuta option zako hapo unachagua ni wewe tu bila shida yoyote ile.
Anaweza kubeti vipi?
Okay, wewe ni shabiki wa Simba, mchezaji gani ambaye unamhofia kwa upande wa Yanga?
Kwa upande kwa kweli nisiwe mnafiki, Max namuogopa sana Nzengeli.
Nzengeli.
Yeah.
Okay.